Mtazamaji, bwana Maimartha wa Jesse ameibua tena mengine huko mitandaoni. Ameposti naye pia ile picha ya Zuchu akiwa yuko na mwanae hospitalini, picha ambayo Diamond ndiye aliyeivujisha huko mitandaoni. Ni kwamba Maimartha bwana amekuja kuelezea hali ya Zuchu kwamba si shwari baada ya kujifungua bwana, kuna complications zimetokea kwa upande wake yeye bibie Zuchu au mzazi. Maimartha ameposti hiyo picha alafu akaanza kuelezea baadhi ya vitu ambavyo ameviobserve au ameviona kwenye picha hiyo. Maimartha amesema kwamba bwana, kuna baadhi ya watu wanajiuliza hiyo mipira aliyowekewa Zuchu puani ni ya nini na kwa nini. Inasemekana ni bomba la oksijeni, yani nostril canal. Akasema kwamba mtu akivalishwa hiyo anakuwa na matatizo gani? Madaktari huwavisha kwa wagonjwa ambao. Sasa hapa Maimartha amekuja kuelezea na kufafanua kiundani zaidi baada ya kuonekana Zuchu yuko na mipira puani ya kupumulia wakati anajifungua. Sasa basi, ni kwamba hapa Maimartha ameandika moja, wamefanyiwa upasuaji kama kwenye picha, anaonekana kwenye chumba cha upasuaji baada ya ganzi au upasuaji, mwili unahitaji msaada wa oksijeni kidogo. Mbili, wana upungufu wa oksijeni, yani kama kikohozi, pumu, fomonia au shida ya mapafu. Tatu, wana uchovu wa mwili, yani mwili ni dhaifu, ili kusaidia kupumua vizuri na kupona haraka. Nne, wajawazito wakiwa wamezaa, ni kwamba ili mama na mtoto wapate oksijeni ya kutosha. Madhara yake ni madogo sana. Kwa kawaida haina madhara makubwa, mengine madogo madogo yanaweza kuwa pua kuwa ndogo au kuwasha, kusikia vibaya kidogo kama Ikibena ameandika hivyo. Anasema bwana, uwaga inaondolewa mtu akipata nguvu ya kupumua vizuri. Hivyo basi ni huduma ya kitabibu tu kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa apate pumzi nzuri. Maimartha amekuja kuelezea mipira ambayo ya kupumulia ambayo Zuchu alikuwa amefungiwa puani. Naam mtazamaji, bwana Maimartha wa Jesse ametoa taarifa za ndani kabisa ambazo watu wengi sana obviously walikuwa hawajazijua au vipi bwana? Sasa bwana mama Maimartha wa Jesse ameamua kueleza kumbe hata hospitalini Mama Dangote alikuwepo. Maana si kitu ambacho leo kimeonekana huko mtandaoni ni kwamba Mama Dangote ameposti kwa mara ya kwanza, amemposti Zuchu na Diamond pamoja na mjukuu wake wakiwa hospitalini, picha ambayo Diamond pia ameiposti kwa mara ya kwanza katika ukurasa wake wa Instagram leo. Watu wakahisi kama vile tu Mama Dangote ameposti tu from nowhere, maana watu wanajuaga kwamba Mama Dangote waga wanahisi hivyo kwamba Mama Dangote hamkubali Maimartha, sorry, hamkubali Zuchu. Sasa basi taarifa ni kwamba hiyo issue bwana ni dhana potofu, kumbe inaonyesha kwamba Mama Dangote ameonyesha ushirikiano mwanzo mwisho tokea Zuchu akiwa yuko hospitalini. Ushahidi umevuja, video zimevuja, Maimartha amezivujisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameonyesha jinsi gani ambavyo Diamond gari yake imeshinda hospitalini kuanzia usiku mpaka mchana, wakiwa wanamsubiria Zuchu apate nafasi ya kujifungua na kuhakikisha kwamba huduma zote muhimu anazipata on time. Sasa basi kuna hizi posti ambazo zimesambaa huko mtandaoni. Kwa mujibu wa Maimartha ameonyesha gari ya Diamond Platnumz aina ya Rolls Royce Cullinan Black Badge ya blue ikiwa imepaki katika hospitali inayofahamika kwa jina la Saife, ambayo hii bwana ndio hospitali ambayo bibie Zuhura amejifungua humo. Sasa basi, kwa mujibu wa taarifa ya Maimartha anakuambia kwamba Mama Dangote naye pia alikuwepo pale hospitalini. Kwa hiyo sio tu kwamba eti Mama Dangote ameposti randomly tu mtandaoni kumkaribisha mjukuu wake baada ya Zuchu kujifungua. Hapana, ameonyesha ushirikiano mpaka hospitali, unaambiwa kwamba alikuwepo.
Mpaka sasa mwanamuziki Diamond Platnumz na mama mzazi wa Zuchu wapo hapa Saifee Hospital wakiendelea na harakati.
Na mtazamaji bwana, kama unavyojua kwamba Mama Dangote amemposti Diamond, Zuchu pamoja na mjukuu wake baada ya Diamond kuposti picha hiyo ya kujifungua kwa Zuchu, jambo ambalo limewafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi, kwani dhana ambayo ilikuwa inafahamika huko mitandaoni ni kwamba Mama Dangote eti hampendi Zuchu, lakini huku tunaona kwamba ameonyesha upendo kwa kumposti na kumkaribisha mjukuu wake aliyezaliwa na Zuchu.
Kama tulivyosema katika video iliyopita, baada ya Mama Dangote kuweka posti hiyo na kumkaribisha mjukuu wake, wadau mbalimbali hapa bwana wamekuja kuweka comments katika ukurasa wa Mama Dangote. Kama vile D Voice ameandika Mama Silva ongera kwa mjukuu. Kuna mdau mwingine hapa ameandika welcome our girl our family team Diamond Platnumz na Zuchu, tukutane WhatsApp namba ipo kwenye bio yangu. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa ameandika kwamba hongera sana mama, hongereni kwenu. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana mama mkwe, tumefurahi mtoto aitwe jina lako tu. Huyo ni Pipitida amekuja kuandika hivyo. Zailisa ameweka makopakopa hapo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana sisi mama Dangote tunakupenda, tunakukubali mama, hongera sana. Kuna mwingine hapa ameandika kwamba bwana leo mimi naona raha kweli kweli, nauza mchele mtoto uje ununue bibi yako super. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana family say. Kuna mtu amesema bwana furaha niliyokuwa nayo sasa hivi sidhani kama nitaweza kula leo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Mama Dangote bwana baada ya kuposti kumkaribisha mjukuu ni jambo ambalo limefanya watu wengi sana wafurahi huko mitandaoni, na of course kama unavyoona comment zimemwagika za kutosha, maana imekuwa kama vile ni surprise. Naam mtazamaji, bwana kama unavyoelewa kwamba hii bwana ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo hakuna mtu alikuwa na expect, kwani Mama Dangote, Esma Platnumz, wote hawa bwana ni kama vile kulikuwa kuna rumors zimesambaa mitandaoni kwamba hawamkubali Zuchu hata kidogo, yani hawamtaki Zuchu awe katika familia yao, walikuwa hawamtaki Zuchu awe ni miongoni mwa watu ambao yani member, family member. Haikujulikana sababu ni nini, lakini ni kama vile huaga mara nyingi hawaonyeshagi ushirikiano katika vitu ambavyo vinaendelea kumhusu Zuchu na Diamond kwa ujumla. Sasa basi, na hii imejionyesha hata katika party ya birthday ya Mama Dangote, Zuchu hakualikwa. Lakini pia vile vile ukiachana na issue ya party, hata juzi katika ile baby shower ya Zuchu ni kwamba Mama Dangote wala Esma Platnumz hawakwenda. Sasa hili jambo bwana limekuja kuibua mjadala mzito kweli kweli mitandaoni, watu wakawa wameshaelewa kwamba it's obvious, yani ni black and white kwamba Mama Dangote bwana na Esma Platnumz hawamkubali Zuchu hata kidogo. Sasa basi baada ya Diamond kuposti kwamba tayari Zuchu ameshajifungua, imekuja kama surprise. Ni jambo ambalo limewafanya watu wengi sana washangae na kuona kama vile Mama Dangote sasa ameanza kuonyesha ushirikiano baada ya mjukuu wake kuwasili duniani. Kwani tumepita katika ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote tumekuta ameposti ile picha ambayo Diamond alikuwa ameiposti, picha ambayo ilikuwa inaonyesha Diamond akiwa yuko hospitalini pamoja na Zuchu baada ya kujifungua. Baada ya kuposti bwana, ni kwamba hapa chini akaandika maneno yafuatayo. Mama Dangote ameandika kwamba karibu bi mdogo wangu N kwenye mabano, ikiwa inamaanisha kwamba huyu binti wa Diamond na Zuchu jina lake linaanziwa na N. Alafu akasema kwamba binti Nasibu kichwa, tunakupenda sana. Haya, uje kunichukulia mume sasa, uje kunichukulia mume wangu sasa, nitafurahi sana upate urithi wa shingo yangu. Hii bwana inamaanisha kwamba Mama Dangote bwana anatamani sana mtoto wa Zuchu na Diamond Platnumz awe na shingo kama ya kwake. Unajua bwana, shingo ya Mama Dangote ni shingo fulani hivi ya kujikatakata. Kwa hiyo Mama Dangote anatamani mjukuu wake naye awe na shingo kama ya kwake ya kujikata.